Je, wajua parole ni nini? Afisa parole kutoka makao makuu ya Jeshi la Magereza, mrakibu wa magereza SP Bruno Pancras anaeleza kwa kina kuhusu huduma hii muhimu ya parole.
Kwa majina naitwa Bruno Limo Pancras, mrakibu wa Jeshi la Magereza ambaye ninasimamia kitengo cha Parole. Tupo kwenye sekretarieti ya Bodi ya Taifa ya Parole ambayo inashughulikia masuala yote yanayohusiana na sheria ya bodi za Parole. Tuanze kwa kutoa elimu ya Parole na kuelezea kufahamu maana ya Parole ni nini. Parole ni utaratibu unaowawezesha wafungwa waliohukumiwa vifungo virefu magerezani kuachiliwa na kwenda kutumikia sehemu ya vifungo iliyobaki kwenye jamii. Wafungwa hawa sio kwamba wanasamehewa vifungo, bali wanaachiliwa kwa masharti maalum wakiwa kwenye jamii na wakiwa chini ya uangalizi. Kisheria, mpango wa Parole unatekelezwa kwa kupitia sheria namba 25 ya mwaka 1994 na kanuni zake za mwaka 1997. Kikao cha kwanza kilichofanyika kwa ajili ya kuachilia wafungwa hawa kilifanyika mwaka 1999, ambapo nchi nzima wafungwa waliopatikana walikuwa wenye sifa walikuwa ni watano tu. Na baada ya bodi za parole kuchakata wafungwa hao, ikaonekana wafungwa watatu tu ndio wanafaa kuingizwa kwenye mpango huu wa parole. Namna hiyo ilionyesha kwamba sheria hii ilikuwa haijakidhi vigezo, ilikuwa haijafiti kwenye jamii. Ikaonekana kwamba kuna haja ya kuifanyia marekebisho, kwa sababu lengo la sheria hii ilikuwa ni kuwatoa wafungwa wengi zaidi, hasa wale wenye vifungo virefu magerezani. Kwa Bodi ya Taifa ya Parole ilishauri serikali kufanya marekebisho ya sheria hiyo ili kuwawezesha kwa makusudi ya kupanua wigo ili wafungwa wengi zaidi waweze kunufaika na mpango wa parole. Mapendekezo yalipelekwa kwenye bunge na sheria hii ya bodi za parole namba 25 ya mwaka 1994 ilifanyiwa marekebisho kwa sheria namba 5 ya mwaka 2002. Marekebisho ambayo yalifanywa pale yalitokana na ugumu uliokuwepo kwenye ile sheria ya awali, ambapo tukiangalia sifa za wafungwa ambao walikuwa wanafaa kunufaika na mpango wa parole ilikuwa ni kwanza awe ametumikia miaka 8 gerezani na kuendelea, na awe ametumikia 1/3 ya kifungo chake. Kwa hiyo kifungu hicho cha 4 cha sheria ya bodi za parole kilirekebishwa na kuwa mfungwa mwenye sifa awe ametumikia kifungo cha miaka 4 na kuendelea, na awe ametumikia 1/3 ya kifungo chake. Marekebisho mengine yaliyofanyika kwenye hiyo sheria ni kwamba walipanua wigo, kwamba wakaongeza makosa ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, wafungwa hao waingizwe kwenye mpango wa parole. Na pia makosa ya manslaughter, kuua bila kusudia, wafungwa hao waingizwe kwenye mpango wa parole. Makosa hayo yalikuwa hayapo kwenye ile sheria ya awali. Baada ya hapo kikao kilichofuata kilifanyika mwaka 2002, na kwa mwaka huo wafungwa wengi walipatikana, zaidi ya wafungwa 300 400 walipatikana nchi nzima. Na hapo ndo tukaona kwamba kumbe ile sheria sasa ikaanza kufiti mahitaji ya jamii na wafungwa wengi wakaanza kuachiliwa kwa mpango huu wa parole. Watu wengi wanashindwa kutofautisha malengo ya sheria hii ya parole, na wanadhani kwamba lengo kubwa la sheria hii ni kupunguza msongamano wa wahalifu magerezani.
La hasha, sheria hii ina malengo mengine tena mengi zaidi ya maana kuliko hilo. Lengo la kwanza, falsafa ya kutengenezwa kwa sheria hii na filosofia yake ilikuwa ya kwanza ni kuimarisha usalama wa magereza yetu. Ina maana kwamba mfungwa akiwa ndani ya gereza anafahamu kwamba sifa mojawapo ya kunufaika na mpango wa parole ni kuwa na discipline, kuwa na nidhamu ya kutosha ndani ya gereza. Mfungwa ambaye anakuwa hana nidhamu ya kutosha gerezani ni mkorofi, hafuati taratibu za magereza, anajirudia makosa ya ndani ya magereza na kupewa adhabu za ndani ya gereza. Mfungwa huyo hapewi angizwi kwenye huu mpango wa parole. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wafungwa wakaelimishwa na wakaelewa kwamba kumbe ili niweze kuingizwa kwenye mpango huu ni lazima nionyeshe tabia njema na mwenendo mzuri gerezani. Ndio maana tunaona kabisa katika magereza yetu hakuna migomo ya wafungwa. Hakuna gereza ambalo lina migomo kama tunavyoona kwenye nchi za wenzetu ambao wanatuzunguka, tunaona migomo ya wafungwa na nini na nini. Lakini hapa nchini kwetu Tanzania bara hakuna kabisa migomo ya wafungwa magerezani. Pili, ilikuwa kuishirikisha jamii kwenye suala zima la kuwarekebisha wafungwa. Na duniani kote sasa hivi tunaona kabisa suala linalopewa kipaumbele ni kuwarekebisha tabia wafungwa. Kwa hiyo tabia hizi, kuwarekebisha wafungwa sio kazi tu ya serikali pekee, hasa jeshi la magereza. Tukaona kwa kuwa wafungwa wanakuwa wamekosea jamii, ni zao la jamii, basi sisi kama magereza tunachukua nafasi moja ya kuwarekebisha tabia na sehemu nyingine tunawarudisha kwenye jamii kwa ajili ya jamii isaidie serikali pia kuwarekebisha tabia wafungwa hawa. Namba tatu ilikuwa ni kuunganisha familia za wafungwa hawa, kwa sababu tunafahamu kabisa athari moja ya kifungo gerezani kwa mfungwa ni kusambaratika kwa jamii, hasa kwa kusambaratika kwa familia yake. Pale ambapo baba anafungwa gerezani au mama anafungwa gerezani, kifungo gerezani, watoto wanakuwa hawana pa kwenda, hawana uangalizi maalum, na wenyewe wanakuwa wamesambaratika. Ndio pale tunapozalisha watoto wa mitaani, ndio pale pale tunazalisha omba omba mtaani. Kwa hiyo ikaonekana kwamba mpango huu wa parole unasaidia kabisa kuunganisha familia za wafungwa ambazo zimesambaratika, kwamba mfungwa kama ni mwanaume anaponufaika na mpango wa parole anaenda kuungana na familia yake, anatoa mahitaji muhimu kwenye familia yake, anaihudumia familia yake yale mahitaji ambayo yanatakiwa yapate. Kwa hiyo unakuta kwamba familia zinakuwa stable na zao hili la watoto ombaomba au watoto wa mtaani linakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa. Parole inaipunguzia serikali gharama za kuwahudumia hao wafungwa magerezani, kwa sababu wafungwa wanapokuwa gerezani lazima wahudumiwe chakula, wahudumiwe malazi, wahudumiwe matibabu, wahudumiwe yale mahitaji yote ya msingi ambayo wanatakiwa wapewe ya kibinadamu. Lakini tunavyowaachilia wafungwa wao kwa kiasi fulani, tunaipunguzia government, serikali, tunaipunguzia serikali gharama za kuwahudumia wafungwa hawa, na fedha hizi ambazo zingetumika kwa ajili ya mahitaji ya hawa wafungwa zitumike kwenye maeneo mengine kama kutengeneza madaraja, kutengeneza zahanati, kutengeneza madarasa na mambo mengine ya kijamii. Nizungumzie mafanikio yaliyopatikana kwenye parole tangia utekelezaji wake ulivyoanza mwaka 1999. Fanikio mojawapo ni kwamba usalama umeimarika kwa kiasi kikubwa, hali inayopelekea huduma za urekebishaji kufanyika kwa hali ya utulivu. Tunafahamu kabisa magereza ambayo yana vurugu ni vigumu kutoa huduma za urekebishaji. Kwa hiyo tunavyo Tekeleza sheria hii ya parole, usalama wa magereza unatulia kama tulivyosema kwamba lazima wafungwa waonyeshe nidhamu na tabia njema gerezani. Hali hiyo inawawezesha wale walimu wetu ambao wanatoa hii taaluma ya urekebishaji kwa wafungwa waweze kuitoa katika hali ya utulivu na wafungwa waweze kupokea elimu hii wakiwa katika hali ambayo ni ya utulivu zaidi. Vile vile wafungwa wengi wameweza kuwa ni mfano bora kwenye jamii. Yaani wafungwa ambao wamenufaika na mpango wa parole tangia hii sheria ilivyoanzishwa, wameweza kuonesha mafanikio makubwa kwenye jamii kwa kupitia tu ile elimu ya urekebishaji ambayo walipewa gerezani. Utaona kwamba katika jamii utakuta wengi wanajishughulisha na shughuli nyingi za kimaendeleo. Kwa mfano, wafungwa wengine wanamiliki ng'ombe, wana maduka, wengine wana mashamba ya kulima, wamejishughulisha na shughuli za kilimo, wanavuna mazao ya kutosha. Wafungwa wengi wanajishughulisha na shughuli za kijamii. Kwa mfano, wameajiri, wengine wamepata ajira kwenye taasisi fulani, wanafanya shughuli zao. Kwa mfano, mkoa wa Tanga kuna mfungwa mmoja ambaye anafanya kazi kwenye shule moja ya sekondari kama mtunza bustani pale Rosni. Kwa hiyo anafanya shughuli zake vizuri za kutengeneza bustani pale kwenye ile shule. Mwingine ameajiriwa na Suma JKT na anafanya kazi pale Ubungo Bus Terminal kama mlinzi. Kwa hiyo hali hii imewafanya wafungwa watulie kiakili na waweze kufanya shughuli zao ambazo zinawaingizia kipato katika familia zao na familia zao kuimarika. Mafanikio mengine ni serikali kuweza kwenda sambamba na miongozo ya kimataifa na kitaifa kwa kutumia utaratibu wa vifungo mbadala, kwa sababu sasa hivi miongozo mingi ya kimataifa na kitaifa inahimiza zaidi matumizi ya vifungo mbadala baada ya kushabikia vifungo virefu, vifungo gerezani. Kwa hiyo hali hii ya kutumia vifungo mbadala inasaidia wafungwa na jamii vile vile kuwa ni ya kistaarabu, na kwa kuwa hawa wanajamii wanahusika kuwarekebisha hawa wahalifu kwa kuisaidia serikali. Kwa hiyo jamii inakuwa ni jamii ambayo imestawi na ambayo haina tena makosa ya kujirudia rudia. Vile vile mafanikio mengine ya parole ni kuzuia utendaji wa makosa ya mara kwa mara. Tunaposema jamii inaposema kupunguza msongamano gerezani, sisi hatupunguzi msongamano gerezani kwa kuwatoa wafungwa, kufungulia magereza na wafungwa kutoka nje. Hapana, tunakwenda kwenye jamii, tunatoa elimu kwenye jamii, hasa kulenga wale wafungwa ambao tumewaachia na jamii kwa ujumla, na kuwaeleza athari za kutenda makosa ya jinai na athari za kifungo gerezani. Kwa namna hii, na hao wafungwa tunawachia kuwa mabalozi, wanazuia wafungwa, wanazuia watu ambao wako kwenye jamii ambao ni raia wema kutokufanya makosa, kwa sababu wanakuwa wamejifunza kulingana na namna hawa wafungwa waliotoka wamejirekebisha. Kwenye ile swala la kuwatembelea wafungwa na kuona maisha na kazi ambazo wanazifanya, tukiunganisha na ile supervision ambayo pia inafanywa na maafisa parole wetu ambao wako katika kila gereza, kisheria wanatakiwa wafungwa hawa watembelewe angalau mara moja kwa miezi mitatu. Kila baada ya miezi mitatu watembelewe mara moja. Hiyo unaweza kuiweka connection na vile vikao vya bodi za parole, kwamba tulisema kwamba angalau mara moja kila baada ya miezi mitatu kikao cha bodi ya taifa ya parole kifanyike, na angalau mara moja kila baada ya miezi mitatu wafungwa hawa waweze kutembelewa na kuona maisha yao yanakwenda namna gani. Na hii inasaidia zaidi hata kuja kuleta ripoti kwenye vile vikao vya wajumbe. Wajumbe waweze kupata taarifa za wafungwa wanaendeleaje huko kwenye jamii, kwa sababu hata kama wajumbe watawatembelea wafungwa, hawezi kutembelea eneo kubwa kama nchi nzima, mikoa 26 yote, hapana. Wanatembelea mikoa eneo moja, kama ni mikoa mitatu, minne, mitano, then muda mwingine ukiruhusu mikoa mingine miwili, mitatu, minne. Lakini kwa kutumia Ule ufuatiliaji wa maafisa parole ni maafisa wote wa parole nchi nzima, kila baada ya miezi mitatu lazima walete taarifa za maendeleo ya wafungwa.
Kwa majina naitwa Jacob John Chifupa, ni mkaguzi wa Jeshi la Magereza ambaye natumika katika kitengo hiki cha parole ambacho ni Sekretarieti ya Bodi ya Taifa ya Parole. Kwa siku ya leo nitazungumzia sehemu moja tu ambayo inahusiana na changamoto tunazokutana nazo katika utekelezaji wa shughuli zetu za parole. Changamoto ziko nyingi, lakini kwa leo nitazitaja chache tu na kuzielezea namna gani ambavyo tunakabiliana nazo. Wakati sheria hii inaanzishwa au inaanza kutekelezwa mwaka 1999, kumbuke kabisa kwamba wakati huo nchi yetu ilikuwa na mikoa 21 na leo hii tunazungumzia mikoa 26 ya Tanzania bara. Kwa hiyo utaona ongezeko la mikoa takriban mitano ambayo hiyo nayo inatakiwa iongezewe bajeti. Kwa hiyo kwenye swala la bajeti iko hivyo, na wakati mwingine kutokana na ufinyu wa bajeti, kama kanuni zetu au sheria yetu inavyotutaka ni kwamba kwa mwaka mmoja wa fedha tunatakiwa kufanya vikao visivyopungua 4. Lakini wakati mwingine kutokana na ufinyu wa bajeti huwa hatufikii kufanya hivyo vikao 4, tunaishia vikao viwili, kichache sana ni vikao vitatu. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo linatupa tabu sana katika kuendesha shughuli zetu za parole. Na ukiacha swala la vikao, bado kuna majukumu mengine ambayo huwa tunapaswa kuyafanya kama Bodi ya Taifa ya Parole. Kwa mfano, hatuishi kuwashughulika na wafungwa tu na wakatolewa nje kwenda kutumikia vifungo vyao, lakini kuna nafasi nyingine ya kuwafuatilia wale wafungwa wanapokuwa wanaendelea kutumikia vifungo vyao katika jamii na wanavyoendelea na maisha yao na familia zao. Hayo yote yanahitaji pesa. Kwa hiyo kwenye hili eneo tuna shida hiyo, lakini tunashukuru serikali kwa kile inachotupatia, huwa tunaendelea kukitumia kwa kadri inavyowezekana kufanikisha baadhi ya mambo ambayo tunakuwa tumejipangia katika mwaka huo wa fedha. Hilo ni eneo la ufinyu wa bajeti. Ukienda kwenye eneo lingine ni uelewa mdogo wa parole ndani ya jamii. Wakati sheria hii inaanza kuandaliwa na kutengenezwa, kuna kipengele hichi nadhani pengine hakikuzingatiwa sana cha kuielimisha jamii kuhusiana na masuala ya parole na jinsi itakavyofanya kazi. Kwa hiyo unakuta kwamba jamii, sehemu kubwa ya jamii haijaielewa vizuri hii sheria, na ukiangalia wakati inaanza, naweza kusema kwa sasa hivi afadhali, kwa sababu karibu maeneo mengi ndani ya nchi yetu yamekwisha pitiwa na sheria hii katika kipindi hiki cha takriban miaka 20 ambayo imefanya kazi. Kwa hiyo unakuta kwamba baadhi wanakuwa wanaielewa, lakini wengine kuielewa imekuwa ni ngumu. Na wakati mwingine tumekuwa tukipata tabu sana watendaji wetu kule mikoani wanaposafiri kwa ajili ya kwenda kutafuta taarifa mbalimbali zinazohusiana na wafungwa wanaoomba kunufaika na utaratibu wa parole. Wanakutana na changamoto mbalimbali huko ndani ya jamii, na tumeshuhudia haya katika hasa zile kesi za mauaji ambazo ni manslaughter. Mtu anakwenda kwa ajili ya kwenda kupata taarifa kutoka kwenye familia, kutoka kwenye mwathirika na kadhalika. Reaction yake wakati mwingine inakuwa ni mbaya. Lakini kitu kizuri ni kwamba kwa sababu parole inashirikisha eneo kubwa la jamii kwa maana ya viongozi, na ndio maana wanapokuwa wanaenda kutafuta taarifa mbalimbali ndani ya maeneo mbalimbali kwa vijijini, ni lazima kushirikisha uongozi wa sehemu ambapo jamii ya mfungwa husika ipo. Hiyo kidogo inatupatia nafuu hata watendaji wetu wasiweze kupata madhara ya kutisha kwenye hayo maeneo ya kazi. Wakati sheria hii inaanza kufanya kazi yake mwaka 1999, serikali iliweza kutupatia vyombo vya usafiri, pikipiki. Na hizi pikipiki ziliwekwa katika mikoa karibu yote hapa nchini. Sasa ukiangalia, na ilikuwa hivi vifaa vilikuwa vinarahisisha sana, kwa sababu shughuli zetu sisi na hasa kwa watendaji wetu walioko mikoani, shughuli zao kubwa ni za kusafiri vijijini, na mazingira ya usafiri huko vijijini na miundombinu ya barabara ni migumu mno. Kwa hiyo hizi pikipiki zilikuwa zinawasaidia kwenda kufika mahali wanapokwenda kufanya tafuta maelezo mbalimbali kutoka kwenye jamii Ya mfungwa husika wakazipata kwa urahisi, na kazi yetu ilikuwa ni nyepesi kwa sababu hata wafungwa tulikuwa tunawapata wa kutosha. Lakini tunapozungumza leo ni karibu miaka 20 tangu hii sheria ya bodi za parole ianze kutekelezwa kwa mara ya pili mwaka 1990, 2003, ni takriban miaka 20. Hizo pikipiki takriban zote zilizokuwepo wakati huo zote zilikwisha kufa na hatujawahi kupata tena pikipiki mbadala za kuwasaidia hawa maafisa parole kufanya kazi yao ipasavyo. Sasa kukosekana kwa vyombo vya usafiri hivi ndio hapo sasa unapoona watendaji wetu mikoani huku wanapata tabu sana ya kufuatilia upatikanaji wa taarifa mbalimbali zinazohusu wafungwa, hususan wale walioko mbali vijijini na miundombinu ya barabara ni mbaya. Na ndio maana ukiangalia kila tunapokwenda kufanya kikao tunakuwa na majalada machache ya kuyajadili, na hii yote pia inasababishwa na miundombinu ya usafiri ambayo hatuna mpaka sasa hivi. Eneo lingine linahusiana na malalamiko. Malalamiko kwa jamii, lakini hata wafungwa ambao tunashughulika nao katika swala la parole, wale ambao wanakuwa hawapati fursa ya kunufaika na utaratibu huu wa parole. Malalamiko yanakujaje? Malalamiko yanakuja kwamba pengine kuna viashiria vya rushwa ambavyo vinatumika ndani ya utaratibu huu, kwamba kuna wengine wanafanikiwa kupata msamaha huu wa parole na wengine hawapati. Lakini haya malalamiko mara nyingi wale wanaokuwa wanalalamika kama wanapopata nafasi ya kuja kutuona, huwa tunawaelezea kinagaubaga kwamba shughuli zetu sisi hazina viashiria vya rushwa kwa sababu vinafanyika kwa utaratibu wa sheria na sheria ile imekwenda mbali zaidi. Kwa hiyo mfungwa anayekwenda kunufaika na utaratibu wa parole, mlolongo wake wa kupata taarifa zake mpaka aje anufaike ni mkubwa mno, kwa sababu unashirikisha maeneo mengi sana ndani ya serikali na kwenye jamii. Mfano mdogo ni kwamba ili huyu mfungwa aweze kunufaika na utaratibu wa parole, ni lazima mwathirika wa lile tukio au yule mhanga wa lile tukio afikiwe na aelezwe adhma ya serikali ya kutaka kumwachia mfungwa husika kwa utaratibu wa parole. Mwathirika akisharidhia, sisi inakuwa ni njia yetu nyeupe sasa kwa ajili ya kwenda kushughulika na yule mfungwa ili aweze kupata ile utaratibu wa parole. Mara nyingi mwathirika anapoonyesha mashaka juu ya yule mfungwa, basi huwa inakuwa ni maamuzi tu ya bodi zetu ya kwamba aachiliwe au asiachiliwe, na hapo pia huwa tunaangalia mwathirika ameweka ugumu wa kumkatalia kwa sababu zipi. Wajumbe wanapima uzito wa yeye kukataa na namna kosa lilivyofanyika. Wakati mwingine wajumbe wa bodi wanaweza kukubali kumwachilia, au kutokana na uzito na maelezo aliyotoa yule mwathirika, mfungwa huyu anaweza asikataliwe na asiweze kuachiliwa, akaendelea kutumikia kifungo chake gerezani mpaka pale atakapokuwa amemaliza kifungo. Na si waathirika tu, hata jamii ya mfungwa mahali anapoishi inakwenda kuhojiwa kupata maoni ya namna yule mfungwa alivyokuwa anaishi nao pale. Je, wako tayari kumpokea atakapokuwa ameachiliwa kwa utaratibu wa parole? Kiacha jamii pia hata uongozi wa serikali ya kijiji mahali ambapo huyo mfungwa anaishi, lazima maoni yao yapatikane. Wanamuonaje huyo mfungwa? Je, akirudi watampokea? Na je, wataendelea kuishi naye? Yote hao wanahojiwa na wanatoa majibu yao. Ukiacha kwenye jamii, lakini hata kwenye serikali pia huwa tunapita kwa ajili ya kuangalia namna huyu mfungwa alivyokuwa anaishi kabla ya kuhukumiwa gerezani. Maeneo mengine ni kama vile kituo cha polisi, mahali ambapo mfungwa huyo aliweza kupatikana na hatia na kukamatwa na kuwekwa ndani kwa ajili ya kushughulikia kesi yake. Lakini tunakwenda mbali zaidi, tunachukua alama za vidole za yule mfungwa na kuvipeleka polisi kwenye kitengo chao cha utambuzi kujua kama huyu mfungwa alishawahi kuwa na makosa mengine ya jinai huko nyuma na pengine kuhukumiwa kifungo au vyovyote vile, pengine labda baadaye aliweza kuachiwa baada ya kutokujiridhisha kwamba labda hakufanya tukio. Alama zile za vidole zinatuongoza sisi, kwa sababu tunapotambua kwamba huyu mfungwa ni mfungwa mzoefu na huko nyuma alishafanya matukio na pengine akahukumiwa gerezani, na sisi pia huwa ni nafasi yetu ya kuona kwamba huyu mfungwa Hastahili pengine kunufaika na utaratibu wa parole au namna wajumbe watakavyoona inafaa. Kwa hiyo hivyo vigezo vyote hivi vinatufanya sisi watendaji wa eneo hili pamoja na jamii kwa ujumla kujiridhisha kwamba huyu mfungwa anastahili au hastahili. Kwa hiyo ukiangalia mlolongo wote huu, sidhani kama kuna mwanya wa rushwa unaweza ukapita mahali hapo. Na huu mwanya wa rushwa pia, kama ambavyo inazungumzwa na baadhi ya jamii pamoja na hata wafungwa wenyewe, unahusisha pia kwamba kwa wafungwa ambao sheria imewakataa kwa mujibu wa sheria, ambao hawastahili kutokana na makosa yao kuingizwa kwenye utaratibu wa parole, sio rahisi ukapenyeza jina lake au ukamfungulia jalada ili aweze kunufaika wakati kosa lile kisheria halipo. Na niseme tu kwamba wengi wanaokuwa wanatoa malalamiko haya ni wale ambao sheria haiko upande wao. Na naweza kuzungumza kwa wachache tu, kwa mfano wafungwa ambao wanatumikia vifungo vyao kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, wafungwa wanaotumikia makosa yao pengine kwa haya magonjwa, makosa ya kujamiana, wao sheria kabisa haijaweka upande wao, na hili kundi ndilo lenye wafungwa wengi magerezani. Kwa hiyo wanaweza kukuta wao labda wanatengwa, hawastahili kupata huu msamaha wa parole, lakini sheria ndiyo ambayo imewakataa. Kwa hiyo kuwakataa, sheria kuwakataa hao wafungwa, basi nao wanaweza kujenga dhana kwamba sisi tunabaguliwa, hatuhusishwi katika utaratibu wa kuachiwa na parole. Na hiyo sumu ikapelekwa mpaka kwenye jamii, maana wale wafungwa wana ndugu zao, wana jamaa zao, na wao kule kwa kutokuelewa wakaanza kutoa hayo malalamiko kwamba kuna viashiria vya rushwa. Katika sheria, utekelezaji wa sheria hii, nahakikishia kabisa kwamba haina viashiria vya rushwa vya aina yoyote ile. Tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria inavyotakiwa. Sasa ni kipi kifanyike katika hizi changamoto chache ambazo nimezielezea hapa? Nikianzia na maelezo niliyotoa kutokana na ufinyu wa bajeti. Ni serikali tu kuweza kutuangalia kwa jicho la tatu na kutuongezea bajeti ili shughuli zetu pia ziweze kwenda kama ambavyo zimepangwa kwa mujibu wa sheria na kanuni tulizo nazo. Na ukichukulia swala la ongezeko la bajeti, lakini pia ile ongezeko la bajeti linaweza likaongezeka pia katika eneo la kutoa elimu kwa jamii. Elimu kwa jamii ni muhimu sana pale tunapokuwa tunapata nafasi kupata makundi mbalimbali tukawapa elimu, lakini hata katika makundi ya jamii huko vijijini na mahali pengine, ukiwapa elimu watakuwa wanaielewa ile elimu ya parole na hawatakuwa na mashaka yoyote pale mfungwa anapoombewa parole na karudi kule kijijini, wanakuwa hawana mashaka na wanaendelea kuishi na ule mfungwa kwa amani na salama, kwa kuwa tayari wanajua parole umuhimu wake ni upi na kazi yake kubwa ni ipi. Kija kwenye eneo la malalamiko kama nilivyolielezea, tayari nimeshaeleza hapo kwamba shida kubwa ya wanaolalamika ni kwamba sheria haiko upande wao, na hao ndio wanaolalamika. Wale ambao sheria iko upande wao huwezi kukuta wakizungumzia hili jambo, kwa sababu wanaelewa mchakato jinsi unavyokwenda. Na hao wanalalamika ni kwa sababu wako kule ndani nao wanatamani wawe kama wale wenzao waliopewa hii fursa ya kuachiwa kwa utaratibu wa parole. Sasa wao kwa kuwa sheria imewabana, hawawezi kuelezea sheria kwamba sisi natukataza. Wao watatoa malalamiko kama vile nao wanastahili kupata hiyo haki. Vitendea kazi, eneo hili la vitendea kazi pia tungeiomba serikali, kama sio kwenye bajeti basi ione umuhimu wa peke yake, ili tukaweza kupatiwa hivyo vitendea kazi na maafisa parole wetu huko mikoani na vituoni wapate hizi pikipiki iweze kuwasaidia na kwenda mahali popote kwa ajili ya kufanya hizi shughuli zetu za parole, na sisi kazi yetu iwe ni nyepesi na tuweze kuifanya kwa ufanisi zaidi.
Mapema mwezi Februari mwaka huu 2023, jopo la maafisa parole kutoka makao makuu ya Jeshi la Magereza walifunga safari kuelekea mikoa ya Kilimanjaro, Dar es Salaam, Manyara na Mara kwa lengo la kuwatembelea wanufaika wa mpango huu na kufanya mahojiano nao ili kupata uhalisia wa maisha yao. Wakuu wa magereza mikoa kwa mujibu wa sheria hii ndio makatibu wa bodi za parole za mikoa. Na hapa katibu wa parole mkoa wa Kilimanjaro ambaye ndio mkuu wa magereza mkoa huo ACP Leonard Burushi anazungumzia hali ya parole ndani ya mkoa wa Kilimanjaro.
Naitwa Leonard Melchior Burushi, Kamishna msaidizi wa magereza ndiye mkuu wa magereza mkoa wa Kilimanjaro. Natoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za sheria ya bodi ya parole kwa mkoa wa Kilimanjaro. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima, kwa kutuwezesha kukutana leo hii kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali yanayohusu shughuli za parole kwa mkoa wa Kilimanjaro. Nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kututembelea na kujionea hali halisi ya wafungwa walioachiliwa kwa mpango wa parole kwa mkoa wa Kilimanjaro. Kuna jumla ya bodi za parole 7 ambazo zimeshahudumu tangu kuanzishwa kwa sheria ya bodi ya parole mwaka 2003 kwa mkoa wa Kilimanjaro, na wafungwa wameachiliwa kwa awamu 43 na jumla ya wafungwa 435 wamenufaika na mpango huu kwa mkoa wa Kilimanjaro. Bodi ya parole ya mpya kwa mkoa wa Kilimanjaro ilizinduliwa tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2022 na Mheshimiwa Stephen Kagaigai aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Na katika kikao hicho baada ya uzinduzi, jumla majalada 7 ya wafungwa yalijadiliwa na wafungwa wote walipendekezwa kunufaika, lakini hadi leo hii majibu hajarudi. Hali ya wafungwa waliokwisha kuachiliwa kwa utaratibu wa sheria bodi ya parole zinaendelea vizuri na wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za maendeleo katika maeneo yao wanakoishi. Na kwa sasa kuna jumla ya wafungwa watatu wanaoendelea kutumikia vifungo vyao chini ya utaratibu huu wa parole mkoa wa Kilimanjaro. Na wafungwa ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni namba 342 ya mwaka 2012 anaitwa Prosper Francis. Wa pili anaitwa namba 332 ya mwaka 2018 anaitwa Esther Andrew Raswai, jina maarufu anaitwa Vumi. Na watatu anaitwa namba 87 ya mwaka 2015 Gaspar Simplice Bana. Katika wafungwa hao wanaoendelea kutumikia vifungo vyao, mfungwa namba 342 2012 Prosper Francis anajishughulisha na shughuli za kilimo, biashara na ufugaji wa mbuzi na ameshajenga makazi ya kuishi. Na kwa kweli mfungwa huyu ameonyesha kujutia kosa na amejirekebisha na anajishughulisha na shughuli za maendeleo huko nyumbani kwake huko. Mfungwa namba 87 2015 Gaspar Simplice Bana, naye pia huyu anajishughulisha na shughuli za kilimo na ufugaji wa mbuzi na vile vile naye pia ameanza kujenga nyumba kwa ajili ya makazi. Na mfungwa wa tatu namba 332 2018 Esther Andrew Raswai almaarufu Vumi, naye vile vile anajishughulisha na shughuli za kilimo na anaishi na familia yake nyumbani kwao. Kutokana na maendeleo walionayo wafungwa hao tajwa, ni kielelezo tosha kuwa sheria ya bodi ya parole ni nzuri na inaweza kuishirikisha jamii katika swala la urekebishaji. Kabla ya kuhitimisha, napenda kuongelea changamoto ambazo zimejitokeza tangu kuzinduliwa kwa bodi mpya tarehe 25 mwezi wa pili 2022. Hadi leo hii hakuna kikao kingine kilichofanyika, hali inayopelekea wafungwa wengi wenye sifa kukata tamaa ya kunufaika na kwa bodi ya parole. Hali hii inaongeza msongamano magerezani na kuwa kero kwenye uongozi wa gereza. Hivyo ni vyema jambo hili likaangaliwa kwa uzito wa kipekee.
Ya kwanza kabisa nipende tu kumshukuru Afande Kamishna Jenerali wa Magereza ambaye ndio katibu wa Parole Taifa kwa kuwaruhusu muweze kutembelea kwa mara nyingine tena mkoa huu wa Mara.
Mkoa huu wa Mara kama mkoa wa Mara, hii bodi ya parole ilizinduliwa rasmi tarehe 6 mwezi wa 6 ikazinduliwa rasmi kwa mkoa, bodi ya parole kwa mkoa huu. Na tangu hapo tumeweza tu kupendekeza wafungwa ambao walienda kwa Mheshimiwa Waziri, wafungwa kama 570 kwa kipindi hiki chote 570, na kati ya hawa 570 wafungwa ambao waliweza kupata haki hii kwenda kutumikia vifungo hivi au kumalizia vifungo vyao nje kwa utaratibu wa parole walikuwa ni 536. Kwa hiyo wote jumla ilikuwa ni 570, na wale ambao Mheshimiwa Waziri aliwarudisha kuwakubalia walikuwa ni 536. Na kulikuwa na wengine walikataliwa, na walikataliwa kwa sababu ya sababu tu mbalimbali. Nyingine ni mazingira tu ya kesi zao. Wengine hawakukubalika kutokana na mazingira yale waliowachagua wengine, kwa sababu wengine walikuwa ni hao wa nyara za serikali. Sehemu kubwa sana mkoa huu kama mkoa, kwa sababu tunapakana na hii hifadhi ya taifa ya Serengeti, wafungwa wengi wa nyara huwa wanatokea kule Serengeti. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wahusika wanakataa, kuna ni kushirikiana katika maana kwamba waache tu waendelee kufungwa, kwa hiyo hawakubali. Sasa kwa sababu kipengele kimoja wapo ni hichi kwamba wale waathirika wa wenyewe wakubaliane na masharti hayo. Kama wasipokubali, manake basi inakuwa ni vigumu kwao kuendelea. Kwa hiyo kiujumla wanaendelea vizuri, lakini kati ya hawa 536 kuna wengine wale ambao ilibidi tu warudishwe ndani ya gereza ili kumalizia vifungo vyao pamoja na adhabu zile za kimahakama kutokana na kuvunja hayo masharti. Hao walikuwa kama 15. Walikuwa kama 15, lakini wengine wanaendelea vizuri. Kwa hiyo hiyo ni ilikuwa tu taarifa tu au maelezo mafupi ya bodi ya parole lini ilizinduliwa ndani ya mkoa huu na maendeleo yake. Kwa hiyo nitoe tu taarifa fupi sasa kwa ajili ya kile ambacho sasa kwa sasa hivi muda huu kinaendelea. Taarifa ya katibu wa bodi ya parole mkoa wa Mara tarehe 20 Februari 2023. Mkoa wa Mara kwa sasa una jumla ya wafungwa 9 ambao wanaendelea kutumikia vifungo vyao chini ya utaratibu wa parole, ambao wapo katika mitaa, vijiji na vitongoji ya wilaya zote za mkoa huu wa Mara. Kwa sasa hakuna mfungwa aliyekiuka masharti ya mpango wa parole. Wafungwa wanaendelea kutumikia vifungo vyao chini ya utaratibu wa parole. Wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali kama vile kilimo cha mazao ya chakula, ufugaji, kwa sababu sehemu kubwa ya mkoa huu ni wafugaji, na kilimo cha bustani. Wengine ni mafundi, mafundi pikipiki. Pia kuna wengine ambao wanaendelea na ujasiriamali. Aidha, wafungwa hao wanaendelea kuishi vizuri na jamii zao na pia wanaishi vizuri na familia zao. Ina maana kupitia hii wanashukuru kupitia utaratibu huu wa kwenda kumaliza kutumikia sehemu ya vifungo Ndani ya gereza, alafu na sehemu nyingine kwenda kumaliza wakiwa na familia zao. Wengi wanatoa shukurani kwa utaratibu huu ambao serikali imeileta ili kwamba wale walio na familia waweze kupunguza kule kulemewa kwa mzazi mmoja au wakati mwingine kwa walezi. Kwa hiyo wanashukuru sana.
Ifuatayo ni taarifa fupi ya Parole kwa mkoa wetu wa Manyara leo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa niaba ya katibu wa Parole, bodi ya Parole mkoa wa Manyara, kama wote tunavyojua kwamba lengo la sheria ya bodi ya Parole ni kuishirikisha jamii kwenye swala zima la urekebishaji wa wafungwa, kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani, lakini pia kuipunguzia serikali gharama pamoja na kumfanya mfungwa mwenye sifa kutumikia adhabu yake nje ya gereza ili kumwezesha kutekeleza majukumu mengine ya kifamilia na kitaifa kwa ujumla. Katika kutekeleza sheria hiyo ya bodi ya Parole mkoa wa Manyara, tumefanikiwa kujadili na kupendekeza majalada 25 kwa kipindi cha miaka 5, yani kuanzia mwaka 2017 hadi 2022. Kwa miaka hiyo mitano waliofanikiwa na mpango wa Parole ni wafungwa 17, ambapo wafungwa wanne hawakuweza kujadiliwa katika bodi ya Parole taifa kwa kuwa waliachiliwa mapema na msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya kikao cha bodi ya Parole taifa kufanyika. Aidha, kwa mwaka 2022 wafungwa wapatao wanne walijadiliwa na kupendekezwa na bodi ya Parole mkoa wa Manyara na majalada yao kutumwa bodi ya Parole kitaifa, ambapo mpaka sasa bado majalada hayo hayajarudi na wafungwa hao wanne waliopendekezwa kwa sasa wamemaliza vifungo vyao tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Kwa sasa tunaye mfungwa mmoja ambaye anaendelea na mpango wa bodi ya Parole. Mfungwa huyo ni namba 221 ya mwaka 2006, anaitwa Gideon Barabara. Mfungwa namba 221 ya mwaka 2006, Gideon Barabara ni Mtanzania mwenye umri wa miaka 43, ni mkazi wa kijiji cha Kiru 6 wilaya Babati mkoani Manyara. Ustawi wake kijamii. Mfungwa huyu ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia yao ya watoto watano. Amesoma mpaka darasa la 7 katika shule ya msingi Kiru 6 na kuhitimu masomo yake mwaka 2001. Mfungwa huyu hajaoa na hana watoto. Kosa na hukumu. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2005, mfungwa huyu alihukumiwa kifungo cha miaka 33 jela kwa kosa la unyang'anyi kwa kutumia nguvu, kifungu 285 na 286 sura ya 16 ya kanuni za adhabu. Kuingia katika mpango wa Parole. Mfungwa huyu alipendekezwa kuingia katika mpango wa Parole na kujadiliwa katika kikao cha Parole mkoa wa Manyara hadi ngazi ya bodi ya Parole taifa, na baadaye waziri wa mambo ya ndani ya nchi kutoa idhini ya mfungwa huyu kuachiliwa kwa mpango wa Parole. Baada ya maamuzi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi, mfungwa huyu aliachiliwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2017. Mfungwa huyu bado anaendelea na mpango wa Parole na anafuata masharti yote aliyopewa ya sheria ya Parole. Kazi anazofanya baada ya kunufaika na mpango wa Parole. Mfungwa huyu anafanya shughuli za vibarua kwenye mashamba ya miwa ya kampuni ya Endanahai Plantation Company Limited. Hapo ndo mwisho wa taarifa yangu fupi ya shughuli za Parole kwa mkoa wa Manyara.
Mara baada ya kupata maelezo kutoka kwa makatibu wa Parole mikoa, safari ilianza kuelekea kwa wanufaika wa huduma ya Parole, ambapo maafisa wa Parole wakapata muda wa kuzungumza nao kwa nyakati tofauti.
Prosper Francis Ngowi, ni mkazi wa Kikavu Chini, Moshi.
Na nimeachiwa na parole toka 2013.
Kesi iliyokufunga ilikuwa?
Kesi iliyonifunga nimefungwa na robbery.
Ukahukumiwa
Nimefungwa miaka 30 katika mahakama ya wilaya ya Moshi mjini.
katika mahakama ya okay, muda uliokaa gerezani?
Muda niliokaa gerezani nimekaa miaka 13.
Okay, gereza uliotoka,
Gereza niliotoka nimetoka gereza la Karanga Moshi.
muda uliotumikia kifungo chako baada ya parole?
Nimetumikia kifungo miaka kwa pale pale gerezani nimetumikia miaka 13, na hapo uraiani nimekaa kama miaka, huu mwaka wangu wa toka 2013 mpaka 2023 hii miaka 10 na
Miaka 10. Okay. Haya.
sawa sawa.
Shughuli ulizokuwa ukifanya gerezani?
Shughuli nilizokuwa nafanya gerezani ni kilimo na kazi zingine za kiwandani, ndio.
Na uliweza kupata ujuzi wowote?
Ujuzi sio sana, kidogo tu.
Okay. Hebu tueleze kwa kifupi ujuzi ambao uliweza kutoka nao pale gerezani wowote ule.
Ujuzi niliopata gerezani pale ni kilimo, labda na fundi viatu, najua kurepea kiatu, viatu hivi.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Je, uliwahi kuwa kiongozi wa wafungwa wenzako?
Ndio, nilishawahi kuwa kiongozi pale kama nyapara kwa muda wa miaka kama miwili hivi.
Kwa miaka mingapi?
Ninayoifanya baada ya parole ni kilimo na ufugaji wa kuku, na biashara kama kondoo au mbuzi.
Hebu tuangalie.
Ndio.
Hapa una mbuzi wangapi bwana?
Hapa mimi na mbuzi wa tano, mbuzi kama sita hivi, mbuzi saba na kondoo wawili na mtoto huyo ndo amezaa juzi tu hapo.
Na kondoo. Okay.
Ndio.
Roughly una mifugo hapa kama 15.
Sana kabisa.
Oh, okay, safi kabisa. Na kuku?
Kuku wengine ndo kama wengine wametawanyika, wawili wako pale wana vifaranga.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na haya ndio makazi yako. Hebu tuyaone bwana.
Na ndio makazi yangu, na tokea nimeachiwa mimi nilikuwa sina makazi ya kuishi.
Sawa kabisa.
Nyumba ambayo nilikuwa nimeiacha ndio hii hapa unaoiona.
Okay, ambayo imeshazeeka. Okay, ndio.
Imeshazeeka, lakini ni baada ya kutoka nimeweza kujenga hii hapa.
Makazi haya ya kisasa, umeweka umeme.
Ndo makazi haya. Nimekuja nimeweka umeme na kufunga kingamuzi hicho hapo.
Mara mwisho ulikuwa umejenga vyumba viwili, naona maendeleo yanaendelea, umeongeza cha tatu.
Baada ya kupambana.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Ndio.
Kingamuzi ndo kama hicho hapo juu.
Okay, safi kabisa, maisha yanakwenda.
Ndio. Kwa hiyo maisha yanaenda na biashara ya duka ndio hiyo hapo.
Na duka lako, hebu tuone duka bwana. Hebu nani?
Hii ndio biashara yangu ambayo naendelea nayo mdogo mdogo, siku ambayo labda sina biashara ya samaki na napumzika hapa na hapa, mama mwenyewe anaendelea kunisaidia kuuzauza hapa na mdogo wangu huyo hapa.
Sawa.
Ndio.
Una changamoto gani za kibiashara?
Changamoto za kibiashara ndo kama hivyo, unakuta wateja na wakutafuta sana sana, lakini kwa hapa wateja wanakuwepo, ila kwa sababu na biashara mbili, changamoto zipo japo sio kubwa sana, ni chache tu za kawaida.
Okay. Na ungependa kuongezewa mtaji ikiwezekana?
Ningependa niongezewe hata mtaji, ningefurahi sana kwa sababu kwanza nilipotoka nimetoka ni da Mungu bila chochote, sina chochote kweli.
Bila chochote.
Nimetoka bila, ni nguvu zangu tu, nimepambana nazo mpaka hadi nimefikia hapo, na namshukuru uongozi kwa sababu umenisaidia, kwa sababu kuna tuliitwa tukapewa kidogo semina ya ujasiriamali na nini.
Kwa hiyo ni nguvu zako umepambana nazo mpaka ukafikia hapa. Semina.
Kwa hiyo nashukuru uongozi wa magereza umeweza kunisaidia.
Okay. Okay. Sawa kabisa. Na ile pikipiki sawa. Okay, hasa kubeba samaki na vifaa vya dukani.
Kubeba samaki na ndio.
Okay.
Nashukuru sana.
Okay, msimu huu wa kilimo umevuna mazao?
Msimu huu wa kilimo ndo kama hivi, mahindi umeona yale pale.
Okay.
Ndio.
Sawa kabisa. Okay. Na hizi baskeli ni za kwako?
Na baskeli hizi ni za kwangu.
Unakodisha?
Hapana, sikodishi.
Okay. Kwa ajili ya shughuli zako binafsi.
Shughuli zangu tu binafsi.
Okay.
Nyingine iko huko baskeli.
Okay. Sawa. Cha msingi unajua kabisa umeshajikita kwenye ujasiriamali.
Ndio.
Mambo mengine yale ambayo shetani anaingilia kukurubuni hata kuwepo tena, utapambana na kazi.
Ndio, ni kweli. Ni kweli. Yaani nimekutana na changamoto nyingi sana hapa za kifamilia pia.
Okay. Okay.
Lakini namshukuru Mungu Wamenisimamisha hivyo hivyo, naendelea.
Okay. Na watoto ulisema unao wangapi?
Watoto nao wawili, huyu ana kakake yuko la kwanza.
Okay. Okay. Okay, safi kabisa.
Ndio.
Sawa, na unaendelea vizuri na masomo?
Wanaendelea vizuri tu na masomo.
Okay. Sawa sawa.
Sasa hivi karibia katarudi.
Okay. Labda maoni yako kwa serikali ya kwa magereza na kwa serikali kwa ujumla, ulikuwa unashauri nini?
Mimi ningeomba tu kama inaweza kuniwezesha zaidi, ningeshukuru sana kwa sababu ningekuwa na spidi tena sana kabisa.
Okay.
Ningeomba tu nisaidie tu hapa nilipofikia sio pabaya, kwa hiyo ningekuwa mbali zaidi kwa sababu zinazotokea changamoto za kawaida tu, lakini kutokana na mtu kujituma ningeshukuru sana.
Okay. Okay, safi kabisa.
Siwezi nikasema yeye nisaidie kiasi gani, ila ningeomba tu iniwezeshe tu.
Na jamii ambayo inamzunguka mteja wetu. Baada ya kuzungumza na mteja wetu, tumeona ni vyema tuongee na jamii yake kuipa elimu ya parole kwa ufupi. Kwa ufupi, elimu ya parole sasa hivi tunaungana na Mheshimiwa Rais katika suala zima la kuboresha utalii. Tumeona sasa hivi watalii wameanza kuongezeka na magereza eneo letu tuliona linafaa kwa kupitia parole ni kutembelea wateja wetu na kuzungumza nao, kuwasihi na kuwashauri waweze kutoa huduma za kutosha kwenye familia. Maanake athari moja ya kifungo gerezani ni kusambaratika kwa familia. Familia ikisambaratika, unakuta watoto wameingia mtaani wanakuwa ni ombaomba. Na upande mwingine unakuta baba amefungwa, mama na yeye. Kuna mikoa mingine unakuta mpaka wazazi, watu wazima wanaombaomba. Ukijaribu kuuliza unakuta kwamba wameachana na mume wake au mume wake amefungwa gerezani au kwa sababu mbalimbali zinatolewa. Tukaona sisi tuiunge mkono serikali kuimarisha parole ili wateja wetu waweze kukaa na familia zao, waweze kutoa huduma za kutosha kwenye familia, waweze kusomesha watoto wao. Tukiimarisha parole, familia zikaimarika, hata zile ambazo zilikuwa zimesambaratika zikarudi, wakaishi vizuri, wakalelea watoto, hili tatizo la kuwa na watoto wa mitaani litapungua na tatizo la kuwa na ombaomba kule mtaani litapungua. Parole inasaidia pia kupunguza kule gerezani kunakuwa msongamano kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu unakuta kwamba kwa mfano tunavyomuona mteja wetu hapa anapambana na maisha yake, hategemei tena gerezani kule, anapambana na maisha yake, kula, matibabu, anapambana na maisha yake, mavazi. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine inaisaidia serikali kupunguza gharama zile za kuwahudumia kule gerezani na kuelekeza kipato kinachopatikana kwenye elimu, kwenye matibabu, kwenye miundombinu, pesa ambazo zingetumika kuwalisha wafungwa gerezani.
Tunafikiri pia unawasaidia hawa ndugu zetu wakiweko huku hawajisahau, yaani wanajikumbuka, wanajitambua. Kwa kweli tunashukuru kwa hilo, tofauti na kwamba mngekuwa mmeacha moja kwa moja, hamwatembelei, hamwakumbuki, nafikiri wangeenda mahali wakajisahau, lakini kwa utaratibu huu tunashukuru, hata wao pia wanajua wanachofanya ni kitu gani. Tunashukuru sana.
Kwanza huyu bwana kukaa kule gerezani na alivyokaa huku ni vitu tofauti, kwa sababu ameshajenga mji wake huku, kajiendeleza pia kutokana na jengo lake kama mlivyoliona, kuliko angekaa kule gerezani. Kwa hiyo pia mmemsaidia yeye pia vile vile. Tunashukuru sana kwa hilo.
Kwa majina naitwa Gaspar Simpilisi Banai. Ni mkazi wa mkoa wa Kilimanjaro. Kesi iliyonifunga ni kesi ya mauaji. Nilifungwa miaka 15.
Ulikaa gerezani muda gani?
Nilikaa gerezani miaka 3.5.
Ukatoka kwa parole gereza gani?
Nikatoka kwa paroli gereza la Moshi Karanga.
Okay, muda uliotumikia kifungo kwa parole mpaka
Muda niliotumikia kifungo kwa parole mpaka sasa hivi ni miaka 2.5.
okay.
Ndio.
Shughuli ulizokuwa ukizifanya gerezani unazikumbuka?
Shughuli nilizokuwa nikifanya gerezani, nilikuwa nafanya shughuli za kukata miti, kujenga, shughuli za yaani nilikuwa kwa ujumla walikuwa wananifundisha.
Okay, bustani.
Nafundishwa kujenga, nafundishwa kupasua mbao, nafundishwa Kushona viatu.
Okay.
Kwa kweli nilijua vitu vingi sana. Kwa kweli ujuzi ndio pata nikiwa gerezani ndio sasa hivi naona matokeo yake. Nimekuja kujenga kanyumba haka na sasa hivi nafanya kazi ya kujitegemea mwenyewe ya kutoa tofali. Yaani ujuzi wote niliotoka nao kule kwa kweli kufika huku umenipa faida kubwa sana.
Okay.
Mimi niliwahi kuwa nyapara wa miaka 2.5.
Okay.
Mpaka kipindi nilivyotoka na parole nilikuwa nyapara bado.
Okay.
Ndio.
Kazi unayoifanya baada ya parole ni nini sasa hivi?
Kwa sasa hivi nafanya kazi ya kutoa tofali na ukulima na ufugaji.
Okay. Una mbuzi wangapi hapa mpaka sasa hivi bwana?
Ndio. Mpaka sasa hivi hapa na mbuzi 8.
Mbuzi 8.
Ndio.
Okay, very good.
Ndio.
Changamoto unazokutana nazo?
Changamoto ninazokutana nazo kwa kweli ni nyingi kiasi. Kwa mfano kama upatikanaji wa hela kidogo ni shida. Kingine kwa kweli ni hali ya ugonjwa. Yaani baba yangu kweli ananitesa kiasi. Maana changamoto ya kwanza tu nilivyokuja tu hivi, mama yangu nilimkuta hapa amezidiwa kiasi ambacho yani hajiwezi. Nilipambana vibarua kidogo, nilipambana pambana iwezekanavyo, lakini aliniacha. Basi alivyoniacha tu sasa tukabaki na baba ndio kidogo ana, yani mpaka sasa hivi hali yake sio nzuri. Matarajio yangu ya baadaye kwa kweli ni familia yangu isiteseke. Yaani nataka pia watoto wangu ndio zaa na huyo mama, kuna shamba liko pale mlimani na lingine liko pale Mamsera. Sasa hili hapa mlimani ndio nimelirekebisha likakaa vizuri. Kwa kweli ushauri wangu wa jeshi la magereza kwa sisi wafungwa, yani kwa mimi nilivyokuwa mfungwa. Kwa kweli jeshi la magereza mimi nalishukuru sana. Kwa sababu mfungwa akiwa ni mtu ambaye kidogo ni muelewa, kwa kweli magereza inafunza sana, inafundisha sana. Yaani kwa kweli nikifikiria mimi mwenyewe na nikijiangalia nilivyo, wakati nilivyokuwa huru kabla sijafungwa na wakati nilipotoka jela, yale mafundisho niliyopata jela ni tofauti na yale ambayo nilikuwa nayo raia. Kwa sababu nakumbuka wakati mimi nikiwa raia nilikuwa mlevi.
Okay. Sawa.
Sasa nilivyofungwa nilifundishwa jinsi ya kuishi, jinsi ya kujimudu, kujiendeleza kimaisha.
Ehe, ehe,
Kwa kweli hata sasa hivi maisha yangu yamebadilika.
sawa. Okay, safi.
Yaani nimetoka tu na miaka 2 lakini nilivyovifanya ni vingi.
Vikubwa vinaonekana.
Ni vikubwa na ni vingi. Kwa kweli magereza na kwa kweli niseme ufungwa sio vizuri, lakini magereza naishukuru mno.
Okay. Eh,
Kweli nashukuru kwa mafundisho walionifundisha.
ni safi kabisa, ni kweli, hamna shida.
Kweli. Kabisa.
Mimi kwa majina naitwa Rafael Tibu Nyemba.
Mhm.
Ni mkazi wa mkoa wa Dar es Salaam,
Mhm. Ni
kata ya Msigani, mtaa wa Msingwa.
sawa.
Sasa ambalo lilinipeleka kule gerezani kwa tuhuma za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu.
Okay, ukafungwa kwa muda gani?
Nilifungwa kwa muda wa miaka 6.
Ukatumikia muda gani
Nikatumikia gerezani miaka 2, baadaye nikapata msamaha parole.
parole? Kwenye parole ulikaa muda gani?
Kwenye parole nimekaa kama miaka 2.5 au hadi 3.
Okay.
Lakini naona ni hata hiyo parole nilishamaliza.
Sawa kabisa. Shughuli ulizokuwa ukizifanya gerezani unazikumbuka?
Nilizokuwa nikizifanya kule gerezani, mimi nilikuwa nyapala mkuu wa lile gereza.
Okay. Safi kabisa.
Ujuzi niliopata kule gerezani kwa kweli ni mwingi, kama vile nilikuwa najihusisha kushona viatu,
Okay.
alafu pia kulimalima na pia kwenda na mafundi kule kujenga.
Sawa sawa kabisa.
Kwa kweli ni mambo mengi tu ambayo niliweza kuyapata sehemu ile kule, pamoja na uongozi niliokuwa nao.
Pamoja na uongozi wa wenzako. Okay, safi kabisa.
Kazi ninayoifanya kwa sasa kwa kweli ni kazi yangu, mimi ni dalali.
Okay, sawa.
Mimi ni dalali, nadhani hata siku hiyo ni kilichonipelekea huko ndio ilikuwa kazi yangu ni hii.
Yeah, okay.
Na mpaka sasa hivi ni kazi yangu ni hiyo hiyo tu, sema pale niliteleza tu kidogo.
Okay, sawa sawa. Na
Kwenye baraza la kata mimi ni katibu wa baraza la kata wazee kata ya Msigani.
oh,
Lakini kwa kweli nashukuru ni yapo, kwa sababu kwa sasa hivi niliporudi kwanza, kwa kweli nilibahatika kupata kihela, ni hicho ambacho nikaa nimejenga nyumba hii, alafu pia nikanunua mifugo ambayo ninaifuga sasa hivi iko nyumbani Dodoma, kwani hii sehemu ya hapa Dar es Salaam nisingeweza kuweka hapa.
Ni sawa. Ndio. Ndio. Okay. Okay. Okay.
Alafu na niliporudi kwa kweli nilifanikiwa kabla ya kupata hiyo hela, ili kutokana tu na shughuli zangu nini, niliweza kununua heka 3 ambazo ziko Kibaha, sehemu moja inaitwa Zumba.
Okay.
Heka 3 hizo ninazo, na kutoka hapo nilinunua tena nyingine hapa maili 1 kama mita 40 kwa 20.
Sawa.
Lakini kutokana na shida, nilipata shida watoto shule, nikapauza hapo.
Okay.
Ehe, lakini ukweli kabisa nashukuru Mungu niko naendelea tu vizuri. Na labda si kufanya vile labda kusema nimechelewa, no.
Hapana.
Hapana.
Bado nguvu nazo.
Bado nguvu nazo na bado naendelea kwa kweli.
Kupambana.
Nachoomba ni kupambana na kuomba tu uhai kwa Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa kabisa.
Nilikuwa na eneo langu pale shuleni hapo, yani hapo walipojenga shule ya msingi ya Msingwa.
Sawa.
Nilikuwa na eneo langu, kwa hiyo serikali walinipa kama fidia.
Okay. Kwa ni bahati uliokutana nayo baada kutoka gerezani.
Ehe, ni bahati nilikutana nayo baada ya kutoka gerezani, ndo nikaja nikajenga nyumba hii, nikanunua mifugo ambayo kwa kweli nilikuta na hali ngumu, lakini baada ya kabla sijapata hata hii hela, lakini nilikuwa na viplot vyangu mwenyewe ambavyo nilifika sasa vikaanza kunisaidia, nauza na kula, nabadilisha nyumba.
Safi. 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 Ndio. Okay.
Kwa mfano hii ilikuwa bado haijajengwa, ile nyingine ilikuwa imechoka sana, lakini niliweza kuuza vile visehemu vyangu nikabadilisha nyumba, basi nikaendelea na maisha mengine mpaka leo. Kwa kweli nashukuru Mungu sikukutana na changamoto ya aina yoyote, kwa sababu kwanza nilitii kitabu, nilikisoma vizuri.
Okay.
Kwa hiyo kwa kweli sikuweza kukutana na changamoto, japo zilijitokeza kwa macho, lakini nilijitahidi kuzikwepa.
Okay.
Matarajio yangu ya kimaisha, mimi tu namuomba Mungu ili nipambane, maana kuna watoto bado wanasoma, kuna wengine ambao wamefaulu form 4 wanakwenda form 5, kuna wengine wako kidato cha pili, wengine cha tatu, ila tu ninamuomba Mungu azidishe kuwa niendeleze kuwasomesha hao watoto.
Uende kupambana. Okay, very good. Safi.
Mimi kwa kweli
Ndio.
kwa upande wa jeshi la magereza naona wako vizuri tu, hakuna kusema kwamba labda kuna rekebisho lingine au nyongeza nyingine, kwa kweli wako vizuri.
Ndio. Okay. Hapana. Hapana. Kuna makosa mengine yanatokea kwa bahati mbaya.
Haya yanatokea tu kwa bahati mbaya lakini kwa kweli wako vizuri kabisa.
Okay. Safi kabisa.
Nyumba yangu mwisho humo, baada ya kutoka gerezani ndo nikaja kuijenga hii.
Okay.
Kwa hiyo ni humu kwenye maua hayo.
Sawa sawa.
Hayo hapo humo. Sasa kutoka hapa ndo naenda hivi na ili banda hili.
Ndio.
Ili banda liko ndani hili.
Okay.
Ehe.
Hongera sana.
Ili banda liko ndani.
Safi.
Hiyo ya bati jekundu ya jirani yangu.
Sawa kabisa.
Sasa mimi naelekea kwa upande ule kwenye mti ule kule.
Kule. Kwenye mti kule mbele. Okay.
Ehe. Najenga hapa.
Okay.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
Hongera sana.
Ehe.
Basi mzee, tunashukuru.
Na nyumba hii na vijana wanangu watatu.
Safi.
Ehe.
Safi.
Kwenye hii kona hii.
Safi. Safi kabisa.
Umo.
Okay.
Umo.
Okay. Kuna wataalamu wake.
Kana huyu ni ili jiwe hii hapa.
Nini jiwe hapa hii?
Kwa hiyo kumbe hii barabara yako.
Okay.
Hii mimi barabara inaingia ndani.
Aingia nyumbani.
Kwa hiyo hii barabara iko.
Mpaka.
Nitatoa changamoto. Sio mbaya. Sio mbaya. Okay.
Mfungwa anayetumikia kifungo chake kwa utaratibu wa parole namba 481 ya mwaka 2002, kwa majina anaitwa Jeremia Mihange. Yeye anapatikana katika kijiji cha Mwangweri kilichopo katika wilaya ya Babati mkoani Manyara. Mfungwa huyu amemaliza kifungo chake kwa utaratibu wa parole tarehe 17 mwezi wa 7 2022, na tumefika hapa kwake kwa ajili ya mahojiano. Na katika mahojiano nilianza kwa kumuuliza maswali kama ifuatavyo. Kifungo chako wewe ulishtakiwa kwa kosa gani?
Mimi nilishtakiwa kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia nguvu.
Na ulihukumiwa kifungo cha miaka mingapi?
Nilihukumiwa kifungo cha miaka 30 katika gereza la Babati.
Na ulianza kutumikia kifungo chako tarehe ngapi na mwaka gani kama unakumbuka?
Kwa kumbukumbu ninayokumbuka nilifungwa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2002.
Na umekaa kwa muda gani baada ya kuwa umehukumiwa kifungo chako gerezani?
Nilikaa muda wa miaka 14 kwenye kifungo.
Wakati unahudhuria kesi yako ulikuwa mahabusi au ulikuwa na dhamani, ulikuwa unatoka nyumbani?
Sikuwa nimezaminiwa kwa kweli.
Kwa hiyo kipindi chote
Kesi yangu ilikuwa inahusiana na mzamana kabisa.
ukichanganya miaka uliokaa mahabusu na ile ya kufungwa, ujumla gerezani ulikaa miaka mingapi?
Ni miaka 14 na nusu. Sababu mahabusu imekaa kuanzia mwezi wa pili 2002, mwezi wa 7 tarehe 17 ndio nikafungwa.
Unaweza kutuambia maisha yako yalivyokuwa kabla ya kufungwa? Yalikuwa ni maisha ya namna gani?
Maisha yangu kabla mimi sijafungwa nilikuwa ni mjeuri huko kijijini. Najulikana kwa maarufu, nilikuwa naitwa Usama kwa sababu nilikuwa ni maarufu sana kwa kutoroka nikifanya tukio.
Na hiyo hali wewe ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa naona vizuri sana. Nilisema mtoa hata mtu damu nilikuwa najisikia vizuri. Yaani siku hiyo nilikuwa silali kwa uhuru kama sijaweza kufanya vurugu hapa mtaani.
Ulikuwa unapata faida gani katika vurugu zako? Kuna kitu labda ulikuwa unakilenga kufanya vurugu na kipata, au ilikuwa basi tu kwa sababu ni ujeuri?
Ni kwa sababu tu mimi naona tu ujeuri ndio nilikuwa naona ndio maisha yangu mazuri na ndio furaha yangu, labda kuwaonea baadhi ya watu. Na nilikuwa nikipita pita kwenye sehemu za pombe kali na kunywa kidogo. Kwa hiyo kama kuna natazo labda mtu kidogo labda na visa naenda nikishakunywa kidogo na nakumbuka namfuata. Kwa hiyo nilikuwa na tabia kuvamia vamia mazingira baadhi ya mazingira na nyumba nyumba huku mtaani huku.
Kosa lako ni la unyang'anyi wa kutumia nguvu. Kwenye hilo tukio pengine ulifanya unyang'anyi wa kitu gani?
Kwa kweli kesi nilivyoipata nilibambikizwa kwamba mimi niliiba, lakini kwa siku hiyo sikuwa ni mwizi, ila tu wanakijiji tu walikasirika baada ya kuona matukio yamezidi. Wakaona huyu tumbambikize kesi ya wizi, lakini mimi kesi yangu ilikuwa na kupigana na mtu ambaye ni jirani yangu.
Baada ya kuwa sasa umekamatwa, umekaa mahabusi, kesi imeenda, ukafungwa miaka 30 kwa kosa hilo. Hali ya maisha gerezani uliyokuta ilikuwaje?
Hali ilikuwa taabu kweli, nilikuwa najuta sana. Kwa maana naona hata ilikuwa mazingira ni magumu, kazi ngumu. Lakini kwa mpango wa serikali nilikuwa wengine wanatuambia kwamba mfanye kazi ngumu ili kusudi muweze kujirekebisha. Sisi tulikuwa tunaona kama taabu, lakini baada ya kuendelea kuishi nilijikumbuka kwamba kumbe nilikuwa ninachokifanya sio mazuri kule yani.
Na ukiwa kule gerezani ni shughuli gani ambazo pengine ulikuwa unapangiwa na wakubwa zako, maaskari, ukiwa unazifanya kule gerezani? Sababu kifungo chako ukiangalia kilikuwa ni kirefu, kwa hiyo usingeweza kukaa hivi kule gerezani.
Kwa mara ya kwanza nilipofika gereza la Arusha Kisongo, tulikuwa haturuhusiwi kutoka nje kwa sababu namba zetu zilikuwa na kazi huko. Lakini baada ya uongozi wa gereza kama kubadilishwa kidogo, akasema kwamba hapa tuangalie cha kifungo, hata kama ni maisha wewe unaenda nje tu. Kwa hivyo ule mwendelezo wa nje ilikuwa kuna kitu inaitwa wanasema siku ya operation. Kwa hiyo siku ya operation ilikuwa haijalishi kama mfungwa ana namba kubwa, hata kama ni askari wataongezwa wataenda kulinda kule shambani. Kwa hiyo hata maisha yalikuwa naenda, lakini kazi ile ni baada ya kama miezi mitatu miwili tu, wakati mnapalilia kishaisha vifungo virefu, wale wafungwa vifungo virefu wanaweza kupumzika kwanza mpaka mavuno tena.
Katika zile siku ulizokuwa unabahatika kutokana na kifungo chako kirefu, unabahatika kwenda shamba, kuna kitu gani pengine kule shamba ulikuwa unajifunza?
Kitu ambacho najifunza kule shambani ilikuwa ni mazingira ile, naona kwamba ni mazingira ya kulima. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nikilima mpaka saa 8 saa 9, nilikuwa najiuliza kwa nini singekuwa nafanya shughuli zangu kule nje kama hizi ili niweze kunufaika na maisha yangu. Kwa hiyo ndio sehemu ya majuto kidogo Tunajiuliza maswali sio wafungwa baadhi kwamba kwa nini singekuwa nafanya shughuli yangu.
Sasa katika shughuli ulizokuwa unazifanya kule gerezani ukiacha kilimo, kuna shughuli yoyote pengine ambayo ulikuja kuifanya baadaye ukiwa gerezani?
Baada ya mimi kuwa ama kifungo kimepungua kidogo, nilipelekwa kiwanda moja Arusha pale, wanasema pale relini pale. Kiwanda hicho nilidumu miaka 2 cha useremala.
Na ulikuwa unafanya shughuli gani kwenye hicho kiwanda?
Nilikuwa natengeneza vitanda, makabati na vingine vingine vidogo kama meza, stuli nilikuwa natengeneza. Na ndio paroli iliponikuta hapo ndio nikaachiliwa.
Kuna ujuzi wowote uliupata wakati unaanza kufanya hizi shughuli zako za kiwandani?
Ujuzi niliopata ni wa kutengeneza meza, kitanda, kabati na vitu vingine vingine vidogo vidogo kama stuli na meza.
Huo ujuzi kama ungekuwa umepatiwa vifaa vya kufanya hiyo kazi ya useremala, ungeweza kuimudu kwa sababu tayari ushajifunza?
Ningeweza kumudu kwa sababu iliweza kuniingia mikononi na akilini. Kuna vitu vingi nimeonyeshwa vipimo na navielewa. Na hata sasa hivi kama ingekuwa na vifaa labda ninavyo, ningeweza kutengeneza kitu chochote na kingeonekana hata mahali hapa, lakini kutokana na nilikuwa sina mtaji, nilitoka kama mfungwa vile nikashindwa kujiendeleza.
Tukirudi kwenye swala la kilimo, umesema kwamba ulikuwa unapata wasaa kidogo wa kushiriki kwenye kilimo pale gereza Arusha, na tunaona mazingira hapa nyumbani kwako sehemu kubwa ni kilimo. Kuna kitu chochote ulikipata cha ziada ambacho kimekuja kuwezesha wewe kuendeleza kilimo ambacho ni cha kisasa zaidi?
Vifaa sina kwa kweli. Ningekuwa na vifaa kama unavyoona mazingira sasa hivi, mvua imekuwa hakuna huku, mazao yameathirika. Kama ningekuwa na hela labda ningenunua mashine, kwa sababu nilikuwa mtaalamu hata bustani kidogo nilikuwa nimejaribu kwenda na naelewa namna ya kupanda hata mboga, kila kitu, vitu vidogo vidogo vile. Na daima hata pale gereza la Arusha tulikuwa tunakaa sana sana, mboga ilikuwa inunuliwa hata nje na gereza, ni wanachukulia pale bustani wanaileta tu hapo ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni swala moja rahisi. Sema na nyenzo tu ndio ilikuwa hatu, mimi sina nyenzo hapa, ndio kitu kile kinisumbua.
Ulipofika kule gerezani, umetusimulia namna ulivyokuwa unaishi huko kijijini na heka heka ambazo zilikuwa unazifanya kwa watu na mambo mengine ambayo sio mazuri.
Ndio.
Kuna hali yoyote ambayo ilikufanya kule ukajikuta kabisa kwamba ulichokuwa unakifanya sicho na ukajiona umetulia kule gerezani na kuanza kutafakari sasa namna ya maisha baadaye atakapokuwa?
Ndio changamoto niliokuja kuona ya maisha, na hata sikuwa na laumu, niliona hata ni afadhali nimeletwa kwa sababu nikikumbuka na maisha nilikuwa naishi uraiani, nikaona ni maisha mabaya, ni magumu, na hata ningeweza kufa hata muda wote. Kwa hiyo hata mimi kuna wenzangu nao walikuwa wanafanya vurugu huko nje uraiani. Baada ya muda mimi nilipokuwa nimekaa kule, nilikuwa nasikia na huku wao wengine wameuawa, waizi wengine wameuawa, wakorofi wengine wamekufa na wamepata matatizo mbalimbali. Kwa hivyo mimi kitu nilichoona kwamba nilikuja kuona serikali sio kwamba ni kitu kibaya kwa kweli. Niliona serikali iliweza kunisaidia hata maisha yangu.
Wakati unapelekwa gerezani mahabusi mpaka umefungwa
Ndio.
kule, umekutana na askari pamoja na hata na wafungwa wenzako.
Ndio.
Unaielezeaje magereza na hasa upande wa askari? Kwa sababu wengine raia wa kawaida anaweza kuwa anamuogopa askari kama kwamba ni adui au mtu mbaya, lakini wewe uliyeishi kule pamoja na ukorofi uliokuwa nao, unawaelezeaje hao askari ambao ulikuwa unaishi nao kule na kwamba wale watu ni watu wa aina gani?
Kwa kweli askari ni wakati nilipokuwa sijawahi kufika gerezani, nilikuwa naona askari ni watu wabaya sana, na hata tukikutana na mavazi ya jezi za kazi tunakimbia. Lakini kwa kweli askari nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba ni watu wazuri, wanatupokea vizuri. Sisi huku raiani tulikuwa labda ni watu wabaya, lakini tunaingia pale wanatupokea vizuri. Wanakuambia usifanye vurugu huku, yale ya kule uraiani yaache huko huko. Na ukifika pale wanakukaribisha vizuri, wanakufundisha masharti ya kuishi kule, usimpige mwenzako, uishi nao vizuri, usiwe mkorofi kwenda kazini. Na vile vile kitu nilichokigundua kwamba askari magereza wameweza kuwasaidia watu sana ni vile kuwawekea mazingira ya usafi. Mazingira yote ya kule gerezani ukuta ni masafi, ni mazuri. Watu na maficho, kama huwezi kufanya usafi vizuri unaweza kupewa hata adhabu ndogo tu ambayo ninachowashauri na ninachowaeleza ni kwamba wajirekebishe, watulie kama sisi ambao tulikuwa tumejirekebisha. Na kwa mpango wa paroli, kwa kweli kuna uchunguzi mkubwa sana kule ndani. Unachunguza kuanzia ndani mpaka kazini kule gengeni unapoenda kufanya kazi. Usiwe mkorofi, huyu ni mtu uliotulia, sio mtu wa kusumbua viongozi wa ndani pamoja na askari magereza, hata wale wa ndani wafungwa gereza kuna viongozi kule ndani. Kwa hivyo ile inasababisha uwe na taarifa nzuri kule ndani, na Inaweza kukunufaisha kwenye parole. Lakini ukiwa na ujeuri fulani na ile mambo ya uraiani ukapeleka kule, kwa kweli parole sio rahisi kupata. Kwa sababu uchunguzi wa askari magereza huwa ni uhakika zaidi.
Tunaamini wewe ambaye ulikuwa na matukio mengi hapa kijijini, ulivyorudi umekuta wale vijana, umetueleza kwamba kuna baadhi ya vijana uliowaacha waliokuwa na tabia kama za kwako, wengi hawapo duniani kwa maana walishakufa.
Ndio. Hawapo, wameshakufa na wengine wameshauawa.
Wale ambao umekuja kuwakuta pengine walikuwa na tabia hizo, una somo gani kwao ambao pengine huwa unawapa? Maana wewe umeshakuwa mwalimu wao.
Huwa nawaambia wafanye kazi, wasifanye vurugu, ili waweze kuishi kwa maisha ya amani na utulivu. Kwa hiyo ndio kitu ninachowashauri, na hata wengine baadaye wamekuja kubadilika wenyewe tu. Baada ya kuona mimi nimekamatwa, nimepelekwa gerezani, nimepotea kwa miaka 30. Na wamesikia kifungo changu ni kirefu, na hata walikata tamaa wakajua mimi nimekufa. Kwa hiyo wengine walikuja kujirekebisha wenyewe, wengine walinikuta kule na hata bado hawajaachiliwa kule inawezekana. Kwa hivyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa kweli, na wao walikuwa wananiona kama mimi nimepotea kabisa. Lakini siku naonekana kwa uraiani, na wao wakaja wakaona, kumbe ndugu yetu kweli amerudi. Na kitu ninachowashauri ni kwamba waache ujeuri, ili kwamba hata wale kule ndani nawaambia waache ujeuri, ili kwamba serikali iweze kuwaangalia, maana watu wamefungwa vifungo virefu. Mtu kufungwa miaka 30 sio mchezo. Ni anatumikia umri wake wote, yani hapa duniani inawezekana.
Mimi nilifanya kosa la mauaji
Unadhani mauaji haya uliyafanya kwa nani?
kwa mkewe, ilikuwa tunaishi naye, mke mdogo,
Na unakumbuka ni mwaka gani ulipata hili janga la mauaji?
2010, 2013, 13 mwezi wa 10.
Unaweza kutueleza sababu iliyokufanya mpaka ukatekeleza haya mauaji kwa mke wako?
Ni fumanizi. Baada ya hapo basi tukatafakariana kidogo maneno, ndio ikatokea hayo.
Na katika kipindi hicho ulichokuwa huko gerezani, kesi yako ilikuwa inaendeshwa, ulikuwa nje kwa dhamana, ulikuwa
Hapana, nilikuwa gerezani mpaka kesi ikanipa adhabu, nikapewa adhabu.
na ukiwa gerezani wakati unahudhuria kesi yako ya mauaji ilichukua miaka mingapi
Nilichukua kama miaka gerezani, nikachukua kama miaka 7 hivi.
ukiwa mahabusu?
Nikiwa mahabusu ni kama mwaka na nusu,
Na baada ya kesi yako kuwa imefikia kwenye hukumu, ulihukumiwa kifungo cha miaka mingapi?
miaka 15
Na kifungo chako ulikuwa unakitumikia katika gereza gani?
gereza la Babati. Baadaye nikapata maradhi, nikahamishwa gereza la Isanga Dodoma.
Baada ya hapo kipi kiliendelea?
Baada ya hapo niliingia kwenye nani ya paro, niliomba paro. Baadaye nikiwa kwenye gereza la Dodoma nikaitwa kwamba paro imeshakusamehe kurudi nyumbani. Sasa ndo nikachukuliwa Dodoma, nikarudi Babati Manyara, ndo nikaachiliwa
Unakumbuka uliachiwa kwa parole mwaka gani?
2020 mwezi wa 10, mwezi wa 6,
Na gerezani kabla ya kupata msamaha wa parole ulikuwa umeshakaa kifungoni muda wa miaka mingapi?
kama miaka 7 hivi
Hadi unamaliza kifungo chako tayari ulikuwa umeshatumikia kifungo chako kwa utaratibu wa parole, tayari ulikuwa umetumikia miaka mingapi?
mpaka paro
Ulipotoka kwa parole mpaka ulipokuja kumaliza kifungo chako cha parole.
maliza na ni kama nimetumikia sasa jumla kama miaka 9 na nusu, naona kama miaka 9 na nusu.
Kabla ya kifungo chako, kabla ya kupata tatizo lako la mauaji na hata kifungo chako, hali ya maisha huko nyuma ilikuwaje?
Hali ya maisha huko nyuma kabla sijapata matatizo haya, hali ya maisha ilikuwa nzuri tu, haina shida yote. Baada ya kutoka, kuna mali zingine zilikuwa zimeharibika baada ya kuwa gerezani, lakini basi nikapambana tena kuwa nilivyotoka, ya kusema kwamba maisha ni maisha, basi nikajitahidi na nguvu zangu kufanya kazi, basi tukajitahidi nikajenga kinyumba fulani kidogo hapa kimeshelenta sasa hivi.
Kipindi kile ambacho umekaa umekuwepo mahabusi mpaka umehukumiwa zaidi ya miaka 9 uliyoisema, huku nje unasema kwamba tayari ulikuwa umeshampoteza mkeo, lakini kwa vyovyote vile ulikuwa na familia. Ulikuwa na watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto 8, wa kike 5 na wa kiume 3.
Na hali ya maisha ya watoto ilikuwaje? Kwa sababu tayari walikuwa hawana mama na wewe uko gerezani.
Basi ulikuwa nahangaika tu hivyo hivyo, basi nilivyorudi basi tukashirikiana wote pamoja. Basi mpaka sasa hivi tuko pamoja tunaendelea kushirikiana.
Kuna msaada wowote uliokuwa unapatikana kwa watoto katika uangalizi pengine?
Mchache mchache sana, mchache.
Kwa hiyo hawa Okay.
Sababu yuko na mzazi mmoja.
Kwa hiyo hawa watoto kwa vyovyote vile walikuwa wanajitegemea wenyewe, wanajiendeshea maisha wenyewe.
Walikuwa wanajiendeshea maisha wenyewe.
Na baada ya kuwa sasa umepata nafasi hii ya kutolewa nje kwa utaratibu wa parole, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri, nilifurahi sana. Sababu naomba hata hivi sasa hivi hii nafasi za parole ziendelee kutoka kwa watu wengine wasaidike tena pia. Serikali iwaangalie tena waliokuwa gerezani wasaidie kwa nafasi za parole.
Na ulipotoka kwa parole na ukarudi nyumbani kwako, hali ya watoto ilikutaje?
Basi nilikuta basi ni hali hivyo hivyo, lakini walifurahi nilipokuwa nashirikiana naye tena, nikabidi kutushirikiana na watoto bwana, nimerudi tushirikiane kwa kawaida tena. Makazi haya yalikuwa yapo. Sasa baadaye haya magereza nilivyotoka tukaiongeza tena.
Kilimo.
Sasa unajua unavyokuwa nje ni tofauti na gerezani, sababu gerezani unafanya kazi kwa nguvu zote, inabidi hata unapotoka ufanye kazi kwa nguvu zote ili upate maisha yako.
Kuna huko nyuma kwa vyovyote ulikuwa unafanya shughuli za kilimo kabla hujapata kosa na kuingia gerezani.
Sawa sawa, ndio
Kilimo ulichokuwa unakifanya wakati ule kabla hujaingia gerezani na kile ulichofanya gerezani, unaona kama kulikuwa na tofauti yoyote?
tofauti kubwa sana, sababu cha kwanza ulikuwa unakifanya ni kama uzembe kidogo. Sasa hivi unajituma zaidi, ule uzembe unapungua, kusema kwamba nachokifanya kwa nguvu ndio nafanikiwa kwa nguvu zaidi.
Na utaalamu wa kuendesha kile kilimo kabla hujaingia gerezani na baada ya kuwa uko gerezani unakifananisha vipi? Pengine gerezani kuna namna ya ujuzi fulani uliupata?
Sababu gerezani mara mingi wanapanda kwa mbolea na wanafuatilia hata upaliliaji wenyewe wanafuatilia zaidi kwa karibu zaidi huku mara kwanza tunavyopanda sisi.
Vipi ile hali kidogo ilikusaidia baada ya kurudi?
Baada ya kurudi ilisaidia ile sehemu kubwa sana, ilionyesha kwamba sasa hivi kwamba tupande vipi, mbegu yetu ikuze vipi na tuwahi kupalilia kwa upesi zaidi. Ndio nilikuwa nyapara. Sasa nilikuwa nawaangalia wale wahalifu na kuwatuliza vichwa, mara zingine anakuwa na mawazo mwingine ya kutoroka kusema kitu gani, namtuliza kichwa kwamba endelea na nani, wewe utamaliza tu namba yako wewe na amani tu, kusema kwamba hii ni namba ambayo inaisha. Askari wa kwanza, askari wa magereza wanaishi na jamii vizuri sana na mfungwa anaishi kama rafiki na ndugu yake wanaishi. Basi sijapata changamoto yoyote, sababu kwamba kwanza nilijifunza kutokea kule gerezani kukaa na sasa hivi kurudi huku nilijifunza mambo mengi kusema kwamba tatizo nilipata nikawa najutia, na wenyewe waliona kwamba kusema kwamba huyu ameshakaa kule, basi waliona kwamba walisamehe tena ile jambo. Mimi naiomba jeshi la magereza na serikali pia na iwasaidie watu wengine waliokuwa gerezani wafanye msaada huu wa kutoka, na jambo hili liwe mapema zaidi, walifanyie kwamba walisilicheweshe na wengine wafaidike na mipango kama hii.
Je, maafisa parole katika mikoa ya Kilimanjaro, Dar es Salaam, Manyara na Mara wanazungumziaje mpango huu ambao ni adhabu mbadala iliyoonyesha mafanikio makubwa hapa nchini?
Kwa kifupi tu, mkoa wa Mara kama wengi wanavyojua una changamoto nyingi. Kwa hiyo tuna wahalifu wengi, na ndio maana tumekuwa tukipambana mara kwa mara kupata majalada ya kwa ajili ya vikao vya bodi ya parole. Lakini sasa kama alivyosema mtendaji wa magereza kuu ni kwamba changamoto ni nyingi, kwa sababu watu wetu wako mbali mbali sana vijijini kule. Kwa hiyo hata namna ya kupatikanaji tuna changamoto ya usafiri vile vile, lakini vile vile changamoto ya kifedha. Kwa hiyo muda mwingine tunashindwa kutimiza lengo ambalo lilitakiwa kutokana na kwamba tu uhaba wa fedha. Yaani inalazimika mtu atumie gharama zake kwenda sehemu kutafuta taarifa za mfungwa kwa aidha kwa waathirika au taarifa ya uhalifu. Kwa mfano, tumeongelea wahalifu wengi tunawapata kutokana na wanaotenda uhalifu kwenye mbuga ya hifadhi ya wanyama. Kwa hiyo taarifa ina maana mwathirika automatic lazima umpate mtu kutoka TANAPA. Na ukienda TANAPA anakuambia taarifa zao zinatakiwa uzipate kutoka Arusha. Kwa hiyo mtu inabidi yani afisa parole atumie gharama zake yeye kwenda kufuata hizo taarifa ili azashughulikie. Na hivyo sasa inakuwa ni changamoto, tunashindwa kufikia malengo yaliyowekwa. Lakini all in all, afande, tunaendelea kufanya vizuri, tunafanya kadri tunavyoweza na tunaendelea kukusanya majalada.
Nafikiri sasa hivi tuna majalada kama 8 tayari ambayo yameshakamilika kwa ajili ya kikao kijacho. Nakushukuru afande. Kwenye swala la kuwatembelea wafungwa wanaonufaika na mpango wa parole kwa mkoa wa Mara huwa linafanyika. Yaani kwa maana kwamba wanapokuja na maana tunatawanyisha kulingana na vijiji au mitaa au vitongoji walivyochagua kwenda kuishi. Kwa hiyo ina maana kuna afisa parole ambaye anakuwa committed kwenda kumsimamia. Kwa hiyo kuna taarifa za kila mwezi ambazo zinaletwa na maendeleo ya kila mfungwa. Ndio maana afande RPO hapo amewasomea taarifa kwamba mpaka sasa tuna wafungwa 9. Na maana ile hata kuwatambua wale 9 ni kwamba ni kwa ajili ya kuwa tunawatembelea. Hata sasa tunajua mmoja mmoja nani yuko wapi, nani yuko wapi, tunajua, na hata akipata dharura ya kuondoka. Na ndio maana hao kati ya 9 kuna wengine wana dharura hawapo. Hata kwenye ugeni wenu tulikuwa tumesha identify, lakini wameshaaga, mwingine amesafiri ameenda Mwanza, lakini wanatembelewa na maafisa parole wetu wa vituoni.
Naitwa Inspector Yusuf Jumanne Mwiru, gereza la Mahabusu Segerea, na ni sekretarieti ya parole ya mkoa wa Dar es Salaam.
Okay.
Kilio kikubwa kwa wafungwa wengine waliopo magerezani, kama mfungwa mmoja alivyosema, isibaguliwe makosa. Kwa mfano mhalifu labda wa madawa kulevya, naye anakuwa amejutia,
Ah, okay. Ambao ndio wengi.
naye anaomba apate
Msamaha.
msamaha wa parole.
Okay.
Alafu kuna wafungwa wengine wanasema mfungwa miaka 4 na kuendelea ndo anaruhusiwa kuingia kwenye parole.
Ehe. Ehe.
Mfungwa mambo ya community service miaka 3 kurudi nyuma wanaingia kwenye community, na mwaka mmoja kurudi nyuma EML.
Ehe. Service. Eh.
Kuna wengine wanasema je, sisi hawa kati ya mwaka 3 mpaka mwaka wa 4 tunafaidika na nini nje ya msamaha wa rais?
Eh. Ah, okay.
Kwa sababu wanasema parole inaanza miaka 4 na kuendelea.
Ehe.
Alafu community service miaka 3 kurudi chini, EML mwaka mmoja kurudi chini.
Ehe. Ehe.
Hawa wakati kifungo cha mwaka 3 mpaka 4 wananufaika na kipi?
Okay. Okay.
Ndio wanapojadili na wanaposema, wengine wanasema makosa hasa madawa ya kulevya, wanaomba na wao waingishwe kwenye mpango wa parole ikiwezekana.
Ah, okay. Kuna changamoto zote ambazo zipo sasa hivi kwenye shughuli za parole?
Changamoto sasa hivi hamna.
Okay.
Changamoto hamna, isipokuwa changamoto iliyopo kubwa tunapofuatilia taarifa, maanake ili mfungwa akubalike kwa kuwa na parole kuna vipengele vingi, mwathirika, jamii anayotegemea kuishi. Maafisa wa parole tuliopo vituoni tunatumia gharama zetu. Huwezi kwenda na uniformu manyota au staff sergeant, kuna nani, unavaa kiraia, unabidi utumie nauli yako. Unashuka sehemu inabidi ukodi pikipiki.
Mhm.
Sio kama zamani ilikuwa fungu linakuja bwana maafisa parole, kama una watu fungu hilo la kutembelea. Lakini siku hizi maafisa parole tulio wengi tunatumia gharama zetu, mishahara yetu.
Sawa sawa.
Changamoto kubwa ndio hiyo.
Ah, okay. Serikali iboreshe.
Iboreshe kama ilivyokuwa awali.
Ah, okay. Sawa.
Sababu parole sasa hivi askari nani, afisa parole wa gereza anatumia gharama zake.
Okay.
Naye unakuta ni mtu ambaye anajitolea.
Sawa.
Kwa sababu kama mimi juzi na majalada mawili.
Mm.
Moja huku nani Kimara, ilibidi nishuke Kinyerezi nichukue pikipiki shilingi 2000.
Mhm. Ehe. Ehe.
Wakati wa kurudi 3000.
Ehe. Ni gharama
Na hapo kutoka Segerea mpaka Kinyerezi nimetumia sijui 500. Ni gharama yangu binafsi, tofauti na zamani.
bado kurudi kule. Mm, okay.
Unakuta kwa maafisa wengine ambao hawana moyo, anakuambia mimi sina hela.
Mhm.
Huo utaratibu wa kuwatembelea unatekelezwa kwa sehemu mbili. Moja, huwa wanaripoti pia magerezani, lakini pia na maafisa parole wanawatembelea kwenye makazi yao kule wanakoishi na kujua shughuli wanazofanya na maendeleo yao kwa ujumla.
Staff Sergeant Jackson Gerard Wilomo, nipo gereza kuu Karanga Moshi. Kwa mkoa wa Kilimanjaro kiukweli shughuli za parole napewa muda wa kutosha wa kuandaa shughuli zangu, kuandaa majalada, kuhojiana wafungwa muda wote, sina tatizo hilo kwa gereza Karanga Moshi. Kwa gereza Karanga kwa kweli tunawatembelea wafungwa kwa mujibu wa sheria ya angalau mara moja kwa miezi mitatu, lakini inapobidi tunaweza kuwatembelea hata zaidi, hata kabla ya miezi mitatu, hata baada ya mwezi mmoja, kuweza kuweka yani katika kuweka shughuli vizuri ili na kuhakikisha wafungwa wanakaa kwenye jamii katika mazingira mazuri. Swala hili tangu tumeanza shughuli za parole tunalitekeleza kwa mujibu wa sheria. Kila baada ya miezi mitatu tukishamaliza kuwatembelea wafungwa wetu, lazima tuandae taarifa inayoonyesha maendeleo ya wafungwa hao wanavyoendelea huko vijijini. Kwanza nimshukuru kwamba Mungu kwamba wafungwa hao wamekuwa wakinipa ushirikiano wa kina, kwa kuwa muda mwingi tunakuwa nao bega kwa bega. Kwa hiyo pindi tu wanapomaliza vifungo vyao wamekuwa wakirudisha, wakija gerezani na kurejesha vitabu vyao ili viweze kuambatana na nyaraka zingine kwa ajili ya kumbukumbu za ofisi.
Ikumbukwe kuwa mpango huu wa kisheria wa parole haumpi fursa mfungwa kunufaika endapo anatumikia kifungo cha maisha gerezani au kifungo cha makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, dawa za kulevya na makosa yanayohusika na kujamiiana au kunajisi. Hivyo tangu kutungwa kwa sheria ya bodi ya parole mwaka 1994 hadi kufikia Mei 2022, mpango wa parole umefanikiwa kupunguza msongamano magerezani kwa kuwaachia wafungwa wapatao 5678 ambao wamekidhi vigezo na masharti.